La Samburu.
Upungufu wa zao la kahawa linalopelekwa kwenye vyama vya ushirika eneobunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma umesababisha uuzaji wa zao hilo kwa mawakala katika taifa jirani la Uganda. Akihutubia kwenye mkutano wa AGM katika chama cha ushirika cha Kimama, afisa wa vyama vya ushirika eneobunge la Mlima Elgon Eric Kibet Kiso amesema wengi wa wakulima wamekuwa wakijihusisha na biashara hiyo haramu, huku akisema kuwa atahakikisha kamati zinazobuniwa ni sharti zitimize masharti hitajika.
Inazungumzia kwamba lazima uwe an active member for the last 3 years. In fact, wanasema for the last 3 consecutive years. So inamaanisha kama ulipiga dash mahali, you are not active. Kama wewe unaleta kilo mbili mbili na sheria inasema kilo 1000 average kwa miaka 3, unakanyaga kando. Wakasema tena lazima ujue kusoma na kuandika.
Coffee activity remains the main income activity on which every year's budget is made of. It's basically based on the following factors. One, the 3 years production average, possibility of a good cherry intake on early crop, the physical appearance of farm production and the berry count, the previous years and seasons or seasons payout rate, the number of young bushes established and are now ready for picking.
We have managed to get the best coffee NPK fertilizer, which is ready to all performing members. We have also managed to enroll as a member Cheskaki Sacco, which is a requirement of World Bank, national government and county government, which are enclosed in NAFSDB.
Kituo cha